Hapa jijini Dar es Salaam. Simba watashuka dimbani kesho wakiwa wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya alama 47, ikiwa ni tofauti ya alama 10 na Azam FC waliopo nafasi ya pili katika msimamo. Simba imeshinda michezo yake yote minne ya mwisho iliyoshuka dimbani na inaingia katika mchezo hapo kesho wakiwa na kumbukumbu ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union. Wakati kwa upande wa Polisi Tanzania wanaingia katika mchezo wa kesho wakiwa nafasi ya 7 na wamekwisha jikusanyia jumla ya alama 30 mpaka hivi sasa, na katika michezo yao mitatu ya mwisho walioshuka dimbani yote hawajapoteza, wameweza kuibuka na ushindi katika michezo yote hiyo, huku pia wakiwa na kumbukumbu ya kucheza michezo mitano mfululizo pasipo kupoteza mchezo hata mmoja. Wameshinda michezo mitatu, lakini pia vile vile wamekwenda sare michezo miwili, na mchezo wao mwisho wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Kuelekea mchezo wa hapo kesho, afisa habari wa kikosi cha Polisi Tanzania Frenki Arwakalo ametumia taarifa ifuatayo kutoka ndani ya kikosi hicho cha Polisi Tanzania kuelekea mchezo wa hapo kesho.
Kikosi cha timu ya Polisi Tanzania kesho kitashuka katika uwanja wa Taifa kikiwa ni wageni wa timu ya Simba Sports Club, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni hitimisho kwa raundi hii ya kwanza. Na hapa leo asubuhi timu yetu ya Polisi Tanzania imefanya mazoezi na mkurugenzi wa ufundi anaelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo huo. Mwalimu, tuambie mmejiandaje katika mchezo wa kesho?
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, wachezaji wote wazima na kila kitu kiko sawa. Tumemaliza mazoezi ya mwisho katika uwanja mkubwa wa Taifa. Kwa hiyo tunasubiri Simba tu tufanye kitu ambacho tumekiandaa.
Watu wengi wamekuwa wakihofia kucheza na hizi timu kongwe, nasema kongwe, lakini je, kwa upande wetu Polisi Tanzania ikiwa kama ni timu ya taasisi, ni timu ya jeshi la polisi ambayo huwa hatuogopi au hatuhofii kitu chochote. Je, kesho tunawaambia nini mashabiki wetu katika kuelekea huo mchezo?
Na nafikiri mashabiki wetu tunawaambia waje tu kwa kutupa support kwa sababu timu iko vizuri na hatuogopi Simba. Simba ni klabu kikubwa, lakini hatuogopi, tunawaheshimu. Kwa hiyo tunaweza kufanya makubwa, waje kuiona timu yao ikimaliza mzunguko wa kwanza wa ligi hii.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa timu ya Polisi Tanzania Ali Mtule akizungumza nami. Yote kwa yote ni kwamba kesho tunachohitaji sisi ni alama tatu muhimu ili tuendelee kujiweka vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mashabiki wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani wajitokeze kwa wingi, na ambao wako mbali basi wasogee karibu na runinga zao itakapofika saa 1 usiku ili waweze kushuhudia burudani kabambe hii ambao timu yetu ya Polisi Tanzania imesafiri kutoka kule mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Asante sana.
Sio ni taarifa kutoka ndani ya timu ya Polisi Tanzania kuelekea mchezo wa hapo kesho, ikiwa ni katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mchezo mwingine utakaochezwa hapo kesho tutashuhudia kwa upande wa kikosi cha JKT Tanzania nao pia watakuwa wakishuka dimbani katika mchezo wa hapo kesho, ambapo mchezo mwingine utaonyesha JKT Tanzania dhidi ya Coastal Union. Timu zote hizi zinashuka dimbani zikiwa na kumbukumbu ya kupoteza michezo yao iliyopita na zinatofautiana kwa alama 4 tu katika msimamo wa ligi. Wenyeji JKT Tanzania wapo nafasi ya 8 wakiwa wana jumla ya alama 26, wakati kwa upande wa Coastal Union wao wana jumla ya alama 30 wakiwa katika nafasi ya 6 kwa upande wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni michezo miwili ya ligi ambayo itapigwa hapo kesho. Ni michezo ya 19 kwa upande wa timu zote, ilikuwa tunaelekea kwenda kumaliza duru la kwanza la ligi. Labda tutizame kwa upande wa Polisi Tanzania ambao wakiwa chini ya kocha Malale 50 waonekana kuwa wapo katika fomu ya hatari. Game 5 mfululizo hawajapoteza, wametoka sare michezo miwili, wameshinda michezo mitatu. Wanakutana pia dhidi ya Simba ambao nao pia game zao 5 za mwisho hawajapoteza. Wameshinda 4, wametoka sare mchezo mmoja. Tutarajie kuona mchezo wa aina gani, na wengi wakisema Simba kwa siku za karibuni amekutana na timu ambazo zipo kwenye form, na Mungu alikutana naye yupo on fire, Coastal pia alikuwa yupo on fire this time around hapo kesho dhidi ya Polisi Tanzania.
Coastal ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa maana ya kwamba uhitaji wa alama tatu kwa vikosi vya timu zote, kwa maana ya Simba wao watakuwa wanahitaji alama tatu ili kuendelea kujiweka katika mazingira mazuri ya kutetea taji lao, kwa maana wakimaliza mzunguko wa kwanza wakiwa wao bado wako vinara, pia winning mentality yao kuwa katika hali ya ubora kabla ya kuelekea katika duru la pili. Kwa hiyo unaona kwamba wataingia katika mchezo wa kesho wakiwa na uhitaji mkubwa kuhakikisha kwamba wanapata alama hizo tatu. Lakini kwa upande wa Polisi na waona pia na wao watakuwa Ingia kwa uhitaji pia wa alama tatu, kwa sababu pamoja na kwamba ndio wamepanda msimu wa kwanza, lakini watahitaji kumaliza katika nafasi za juu. Sasa kama wameweza kupata matokeo katika michezo iliyopita na kukusanya alama, kwa hiyo pia na mchezo wa kesho watahitaji kukusanya alama ili wakimaliza katika mzunguko wa kwanza wawe katika mazingira mazuri ya wao kuwa wanasogea katika zile timu za juu. Sasa yes, kwa hiyo unaona kabisa tunakutana timu ambazo winning mentality kidogo kama zinatofautiana.
Timu za juu pale.
Hawa mechi mbili wametoa sare, mechi tatu wameshinda, lakini Simba wenyewe takriban michezo minne hivi karibuni wameweza kupata matokeo mazuri na wamezifunga timu ambazo zilionekana kuwa on fire. Kwa hiyo nafikiri kwa wao winning mentality itakuwa ndio silaha yao ya kwanza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, japo kidogo fiziki ya Simba imekuwa siku hizi hairidhishi, hasa ukihakikisha kwa ukubwa wa klabu ya Simba kuonekana kwamba fiziki yao inakuwa sio nzuri. Tumeona hata katika mchezo dhidi ya Coastal second half kidogo Simba walionekana kama wako chini, unaona zile mipira ile ya 50-50 second ball walikuwa wanapata shida kidogo kuwin. Kwa hiyo kama mwalimu atakuwa amebadilisha hali hiyo, nafikiri wanaweza kurudi katika hali yao ya ubora na kufanya mchezo kuwa mgumu zaidi. Lakini kwa upande wa Polisi pia, namna gani ambavyo wanaweza wakabatwa na Simba, sio timu kwamba ina wachezaji wa kawaida, pia ina wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana hasa katika zile 50-50. Najua kuna hoja ambazo watazipeleka za kiufundi katika pitch kwamba kweli Simba mmejiandaa kuifunga Polisi kwa maana ya fiziki na kujaribu kuangalia zile 50-50 namna gani wanaweza wakawini. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni mchezo ambao una ushindani mkubwa sana kwa uhitaji wa alama tatu, lakini pia ubora wa vikosi vya timu zote mbili. Malale 50 ni kocha ambaye amejipambanua na uwezo wa kubato na hizi timu kubwa katika vilabu kadhaa ambavyo wamepita. Tumeona namna ambavyo alikuwa akizihangaisha timu kubwa kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri bado ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa sana.
Ni mchezo ambao utakuwa ushindani mkubwa sana, na bado kwa upande wa Polisi wataendelea kuchukuliwa kama underdog kwenda kwenye hii game, lakini timu ambayo inaweza ikachallenge kutokana na ubora waliko nao. Game ya mwisho Simba dhidi ya Coastal Union, Teacher Tiga alikuwepo uwanja wa Taifa na uliushuhudia mchezo ule. Moja kati ya eneo ambalo lilikuwa linapigiwa sana kelele kwa upande wa Simba ni defense yao, na kama ambavyo pia nimesikia Jemedari amegusa kwenye eneo la physique. Walikuwa wanaonekana wachezaji kama wanawahi sana kupoa game dakika fulani ikifika kama wamechoka, lakini pia hata kwenye zile one against one kidogo ilikuwa inaonekana ubora wao umepungua. Eneo la safu ya ulinzi waliweza keep clean sheet. Tunaweza kusema tatizo lile la kuruhusu mabao mwalimu amelipatia mzizi.
Ya hapana, ili kuweza kupata mabao kikawaida katika mchezo wa mpira wa miguu unatakiwa uwe na mchezaji mjanja. Na mchezaji mjanja ukiacha talent yake awe na uwezo wa kutafsiri mchezo kadri unavyokwenda.
Kwenda.
Yani the way unavyokwenda mchezo wewe unajua sasa mimi nifanye kitu gani, ndio ma anticipation na nini yanapoweza kuingia hapa, hata uwezo wa kupiga mashuti na nini. Yani kuna muda wewe unautafsiri mchezo. Sasa mimi nakumbuka katika mchezo wa Namungo, ni katika mchezo wa Namungo kuna vitu nilikuwa naangalia zile patterns za kiufundi ambazo Simba Sports alikuwa anazifanya na Namungo the way ambavyo walibato.
Yeah.
Ndio maana unaona kwamba ile mechi kama Simba asingetumia zile dakika za mwisho kwa kiwango kile cha ukubwa wa jina la Simba, kwa maana tension ya wachezaji wa upande wa pili, bado wale watoto wangeweza kupata angalau alama moja.
Yeah.
Sasa niliandika kitu kimoja kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikifuatia nikirejea mchezo wa nyuma dhidi ya Mwadui, Simba ambayo alicheza dhidi ya Mwadui, nilikuwepo Taifa pale, nikawa naangalia the way ambavyo Mwadui alipambana na Simba Sports na sehemu gani alikuja kuweza kufeli na hatimaye Simba Sports akapata ushindi.
Dhidi ya Mwadui.
Nikasema kwamba nikaja nikaangalia game ya Namungo pia. Mwisho wa siku kuelekea kwenye mchezo wa Coastal Union, nikasema kama mwalimu wa Coastal Union kwa maana ya Juma Mgunda na wachezaji wake wamefanya study kwa pattern ya uchezaji wa Simba, timu inapotokea na inapokwenda kumalizia mashambulizi yake, nini wakifanye wanaweza kupata angalau alama moja.
Coast, yeah.
Lakini hawakufanya hivyo kwa maana ya kwamba sijui kama timu ina video zozote au walikuwa na access nyingine ya kuweza kuangalia mechi. Kwa hiyo mechi ilikwenda kukutana na kitu kigeni sana. Tunakwenda kuangalia mchezo wa kesho ambao Polisi Tanzania wanacheza na Simba Sports. Maana yake bado inarejea pale pale kwamba kama pia upande wa Polisi Tanzania wameweza kukaa kwa pamoja kwenye match talk wakiwa wana review mikanda yes, dhidi ya Simba ya michezo hii mitatu ya Simba, wanaweza kujipanga vizuri kuelekea mchezo wenyewe.
Wakafanya homework yao vizuri kabisa.
Maana yake ni kwamba watakuwa wanajua strongness ya mtu moja moja ya timu kiujumla, kwa sababu wengi tunafikirisha ubora wa Simba au udhaifu wa Simba unakuja kwenye center back au kwenye beki yao, lakini wanasahau muhimili wa timu huo unakuwa kwenye midfield.
Simba.
Timu ya Simba mara kadha inatengeneza African gap lile, kwa maana kwamba kuna wakati wanakwenda kushambulia viungo kwamba wameshaidominate timu, timu inashambuliwa na upande wa pili wamerudi nyuma, basi wanakwenda kujazana pale washambuliaji na midfielder. Kwa hiyo hili ni tatizo la Kiafrika kwenye soka la Afrika.
Otherwise midfielder wakafia kwenye safu ya ulinzi au wakafia kwenye safu ya ushambuliaji. Katikati kukawa kuna African gap. Je, wakati Simba ameundergo kitu kama hiki, wewe unafanya kitu gani? Juzi kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana juu ya offside ya Kagere.
Ya Kagere ya.
Yes, lakini wakati ule ukiangalia midfielders wa Simba walikuwa wameshakwenda pale. Muangalie Mkude anapouchipu ule mpira kwenda pale nyuma, Mkude kulikuwa kuna nani?
Anapopiga kwenda kwa Shiboub.
Kulikuwa kuna gepu kubwa la kutoka pale kwenda kwenye upande wa pili wa kuwakuta defense wake walivyo. Maana yake ni kwamba kama watakuwa wamechanga karata zao vizuri, wanaweza kuokota pointi yoyote, japo ni ngumu pia kama watakuwa na nidhamu hiyo, kwa sababu kinyume chake timu inapopandisha washambuliaji wengi inakuwa na namba kubwa na ina uwezo wa kuepuka makosa ya mara kwa mara pale kwenye striking zone.
Makosa ya mara kwa mara. Kama ambavyo tuligusa kwamba hii ni michezo ya 19 kwa timu zote ambazo zitakuwa zinashuka dimbani hapo kesho, na tuweke wazi kwamba ndivyo mzunguko wa 19 unaenda michezo yake inachezwa kuanzia hapo kesho, na hivyo tunakuwa tunamaliza duru la kwanza la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa 2019 2020.
Duru la kwanza.
Namna ambavyo michezo ya kesho tunaenda, tunajua tutapata matokeo yake, lakini tayari kuna picha ambayo tumekwishaanza kuipata namna ambavyo muonekano wa duru la kwanza umekuwa. Tumezungumza na Kenny Mwaisabula mzazi, yeye ameonaje duru hili la kwanza kabla tujaweza kulimaliza kabisa, kabla tujaenda duru la pili, tathmini yake ikoje? Kwanza anaanza kuzungumza changamoto ndogo ndogo ambazo ameziona hasa kuanzia kwa upande wa waamuzi, lakini pia akiweka wazi haoni ni namna gani ambavyo Simba anaweza akashindwa kutetea ubingwa wake msimu huu ukiwa ni msimu wake wa tatu.
Ingawa kumekuwa kuna matatizo mengi sana hasa ya management, wale wasaidizi wa referee mara nyingi wamekuwa wanashindwa kutafsiri sheria 17, wamekuwa zikiwasumbua. Kwa hiyo kumekuwa kuna malalamiko mengi ya baadhi ya wadau wapenzi wa soka. Ukiangalia mazingira yale inaonekana hata hii offside au sio offside kidogo imeleta manunguniko, lakini otherwise timu nyingi zimepambana na zimeonyesha zinataka kitu, na yote hii imesababishwa na moja pale idadi ya timu nyingi za kushuka. Timu nyingi za kushuka daraja zinaleta vita kubwa ya kubali kushuka, maana zinashuka karibia timu 4 au ngapi, kwa hiyo ni nyingi kwa kweli. Kwa hiyo ni ligi ambayo imeleta ushindani sawa na kesho na kabisa karibu na 19, lakini naamini timu kama Yanga bado wana viporo vyao, nafikiri bado wana viporo, kwa hiyo na wenyewe wataenda kabisa baadaye. Kwa hiyo lakini changamoto tunaipata ni wakati mwingine hata upangaji wa ratiba umekuwa ukisumbua sumbua kidogo, na watu walikuwa wana uwezo wasio na viporo kama hivi vingi, lakini walikuwa na uwezo wa kuipunguza vile vile. Kuna wakati walipumzika kipindi kirefu, wakati wenzao wanacheza mara mbili mara tatu, lakini kwa fundi tu ni kwamba timu zimecheza vizuri na hata makocha wamejitahidi kuelekeza wachezaji wao vizuri, hata pale wanapotokea wameshindwa, basi wanakuwa wanajua kwa nini wameshindwa.
Inawezekana tukiangalia tofauti ya pointi tukasema ni ligi ambayo ina ugumu wake, kwa sababu timu inawezekana hazijaachana pointi nyingi nyingi. Tunaona Simba anaongoza kwa tofauti ya alama 10 nyuma ya Azam ambayo ipo nafasi ya pili, lakini tukitizama kwa jicho la kiufundi level ya uchezaji, kwa maana kwamba ile standard of playing tukitizama ni kweli kwamba ufundi, ile quality, ukitizama game zake zinaweza kutupa picha kwamba tuseme ni ligi ya msimu huu ambayo imekuwa ina ubora wa hali ya juu sana katika eneo zima la kiufundi.
Anaweza kukwambia ni ligi nzuri kwa sababu hata Simba kuongoza kwake kwa zidi watu pointi 10 bado unaangalia Simba amecheza na Namungo, lakini shughuli yake ilikuwa pevu, ameshinda ndio, lakini si kushinda tu, ameshinda kushinda mpaka dakika za majeruhi zaidi. Amecheza na mbao, amepata shida kupata matokeo, na hata kama anapata matokeo lakini hapati matokeo yale ya kwamba yamewazidi sana wenzake, kwamba ingawa pointi kweli amezidi za game pointi 10, lakini performance ya uwanjani bado wanaonekana wachezaji wengi au timu nyingi zinafanana fanana. Ndio maana nakwambia kwa this time timu nyingi zimecheza mpira mzuri, hata kama zinakosa matokeo lakini mechi inakuwa nzuri. Angalia juzi wamecheza Coast na Simba, muona kiwango cha wachezaji timu ya Coast, unaridhika tu kuangalia ni timu ambayo inaonekana inacheza mpira na inatafuta mpira, lakini matokeo tu ndio wamekuja kuwatoa kwenye kuonekana kama ni bora. Kwa hiyo mimi nasema ligi ya mwaka huu ni nzuri, na chachu kubwa ni kwamba timu zinashuka nyingi, na kizuri kwamba hata pale juu watu wanategemea basi nafasi zinaweza ikawa mbili tatu, tofauti na miaka mingine ambapo tulikuwa tunajua kama akishakuwa Simba ameshachukua nafasi ya kwanza, basi watu wengine wanaamua cheza tu wanavyotaka wenyewe, wakishakuwa na nafasi ya 4 ya 5. Lakini sasa hivi hata mtu wa tatu anataka awe wa pili, mtu wa nne anataka awe wa tatu, kwa maana anadhani kwamba kuna nafasi hapa, kama mfano nafasi ya timu 4.
Wakati msimu unaanza bado klabu ya Simba ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kutetea ubingwa wao na kuchukua kwa mara ya tatu mfululizo. Yanga wakawa wanataja pamoja na Azam ni timu ambazo zinaweza zikachallenge safari ya kwenda kwenye ubingwa. Kwa namna ambavyo umetizama na tunavyoenda kumaliza duru hili la kwanza, Bado unaiona nafasi ya Simba kwa kiasi gani kama wana possibility ya kuweza kuutetea tena ubingwa kwa msimu wa tatu mfululizo? Nafasi hiyo unaiona ni kubwa kiasi gani?
Nafasi ni kubwa kwa 90% Simba kutetea taji lake. Uwezo anao kutetea taji lake. Ni timu ambayo imejipanga ndani na nje ya uwanja, na mpira wa Tanzania wote tunaojua. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba wana nafasi kubwa ya kuchukua, kwa sababu timu ambayo iko organized, haina matatizo ya nje. Timu nyingi zinashindwa kufanya vizuri zinapokuwa wakati mwingine zina matatizo hasa ya nje ya uwanja. Kwa hiyo zinashindwa, matatizo ya nje ya uwanja yanapelekea mpaka ndani ya uwanja. Lakini Simba haina matatizo makubwa. Kwa hiyo unakuta na ni timu ambayo imejipanga, ina mfadhili mzuri, wanalipwa kwa mishahara mizuri tu, wanalipwa kwa wakati. Sasa ni haingia akilini timu ya aina hiyo alafu ikose nafasi ya ubingwa. Kwa hiyo mimi binafsi Simba kama Simba naipa nafasi kubwa kuwa bingwa, kutetea tena taji hilo kwa msimu huu. Sioni kabisa kikwazo. Kikwazo kinakuja watu wanatafuta nani atakuwa wa pili, nani atakuwa wa tatu. Kwa Simba ana nafasi kubwa sana ya kutetea taji lake.
Basi huyo ni Kenny Mwaisabula, mzazi, akitoa tathmini yako namna ambavyo mtizama takriban michezo 14 kwa kila timu ya mzunguko wa kwanza ligi kuu soka Tanzania bara, duru la kwanza. Kesho tukiwa tunaenda kulianza safari yake kabla ya kuweza kulimaliza na kugeukia mzunguko wa pili au duru la pili la ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2019 2020. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Ticha Tiga na Lukinja pamoja na Jemedali Abdallah mpaka saa 3 kamili za usiku tutakuwa tunatoka hapa kupitia facebook.com/EA Radio, nako pia unaweza kaasha.